Na serikali itafungua maabara ya kidijitali katika kila wadi kubuni nafasi za ajira. Waziri wa Habari, Mawasiliano na Uchumi wa Dijitali Bwana Eliud Owalo alisema serikali imeazimia kupanua huduma za internet kuwapa vijana jukwaa la kuendeleza vipaji vyao.
Zungumza alipozindua maabara ya kidijitali ya Jitume katika chuo kikuu cha ufundi cha Eldama Ravine katika kaunti ya Baringo, Waziri Owalo alisema serikali iko mbioni kuanzisha vituo 25,000 vya mtandao wa Wi-Fi kote nchini ili kuwasaidia vijana kuendeleza biashara za mtandaoni.
Nimeichukulia very positively na I thank the president, I thank the entire ICT department because they have brought us the resources.
The purpose of this is to ensure that our youth have got adequate digital skills. And as they learn the digital skills, as government we are going ahead to talk to global technological companies so that they can help our youth get digital jobs.
Aidha, Owalo alisema hivi sasa dunia imekumbatia teknolojia ambapo vijana wengi wanaweza kupata ajira.
We no longer have the white collar jobs. The jobs that are available are the digital jobs existent in the digital space. And that is why we want our youth to undertake digital training so that they are able to fully exploit their skills, competencies, and capabilities, and also earn commensurately within that digital space.
Waziri huyo alikuwa ameandamana na katibu katika Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia John Tanui na viongozi wa eneo hilo ambao walihimiza serikali kuu kuboresha mawasiliano katika maeneo ambayo yanakabiliwa na ujambazi.
If we provide connectivity and spaces in each of those locations, we will be enabling our youth from their villages to be able to connect to opportunities across the world.
I was once working overnight online to make few shillings, the way hawa vijana wetu wanatengeneza pesa kidogo hapa. Umesema, oh, tumesikia in 6 minutes ameunda $17 ama in 30 minutes. This is just building a foundation of this young generation to the future.
Yako waziri, nimeona itaweka fiber kuanzia Marigat mpaka Chemolingot mpaka Turkana. Hiyo itatusaidia kwa kueneza na kumulika hii wakora wanakaa kona kona.